Speak to this good man. Habari yako boss?
Halo, mimi naitwa Rais.
Unaitwa nani? Ngoja tu, ngoja tu hapa. Boss, boss ngojea hapa. Aha.
Rais, habari yako?
Mzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hassan.
Mohamed Hassan.
Yes.
Unatoka wapi?
Natoka Ngong.
Ngong.
Pale mahali unajenga affordable housing.
Pale pa affordable housing.
Yes, hapo. Yes sir.
Nikuulize kwa sababu umesema pale kwa affordable housing.
Yes sir.
Kuna watu wanafanya kazi hapo affordable housing?
Wengi sana, hata mavijana marafiki zangu wanafanya kazi hapo, pia my neighbors. Yes.
Your neighbors pia wanafanya kazi pale
Hapo kwa affordable housing, yes.
affordable housing.
Yes sir.
Very good.
Yeah.
Sasa uli apply namna gani ndio ukafika hapa?
Mimi, Your Excellency, nili dial *254# na nikaenda through all the processes. Wakaniuliza kama niko na disability, nikasema yes. Wakaniambia niweke namba yangu ya disability ambaye ndio hii, na wakanipatia hii pesa.
Okay.
Sasa Rais, mimi nikisimama hapa nina represent watu ambao wako na ulemavu Kenya mzima. Rais, for the first time umefanya watu kama sisi wa feel very very important person. Na watu ukiangalia hii ID yangu imeandikwa hivyo. So Bwana Rais, sisi tunakushukuru na yes sir.
Nikuulize, ulifanyiwa training?
Nilifanyiwa training ya 3 days na nikapewa lunch na fare.
Yes.
Yes sir.
Hii fare ni gani tena hii fare?
Ya kutoka kwa nyumba hadi kwenda mahali unasomeshwa mambo ya biashara.
Na kurudi. Okay. Sio ile fare ingine ile.
Ah, si ile fare ile watu wamezoea. Yes sir.
Aya. Alafu sasa what is your plan na hii pesa?
Yeah. Okay, my plan ni kuweka kuku, lakini si kuku ya mayai ama broiler. Yangu ni ya kuweka kuku ya kienyeji. Juu sahii ukiangalia watu wengi wanatoka wanahama kwa kuku ya broiler, wanakula kuku ya kienyeji. So hii pesa ndagawa mara mbili, ndanunua kuku za kienyeji na ingine nataka kuweka biashara ya security dogs, German Shepherd. Hii nitauziwa kike moja 10,000. So the reason why nataka kuanzisha biashara ya maumbwa ni kwa sababu ukipatia askari kazi ya kuchunge anaweza sinzia. Sasa ile anasinzia, umbwa akibweka, askari atastuka amuke. So hiyo ndio biashara yangu, Bwana Rais.
Umepanga vizuri?
Yes sir, nimepanga kabisa.
Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Yes, nisha identify.
Very good. Aya.
Na ndakuja nikuletee kuku kule ukunywe supu. Yes sir.
Asante sana.
Thank you sir.
Thank you very much. Niko na mrembo hapa. How are you, my dear? Habari yako? Hello. How are you? Very good. Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Maria Gathoni.
Maria.
Eh.
Habari Maria? Very fine, eh? So, how did you apply? Unaitwa nani kwanza?